Tujitahidi kuelewa kanuni za guide na vile vile kuwajengea uwezo Girl Guides wa kujiamini, kujithamini kwa maslahi binafsi, lakini na kwa maslahi ya taifa. Kama ninavyosema, changamoto zimekuwa nyingi sana, na teknolojia ya habari na mitandao ya kijamii na mengine yote ndiyo yameleta changamoto kweli kweli. Ni mazuri, yanatusaidia kurahisisha kazi, lakini changamoto zimekuwa nyingi mno. Juzi tulikuwa kwenye video conference ya kuangalia ukatili wa watoto kwa nchi za Afrika. Unalia machozi watoto wanavyonyanyaswa kupitia mitandao ya kijamii. Mtu anamnyanyasa mtoto kutoka nje ya nchi, lakini kwa kuwa amemfanya mtoto amekuwa mtumwa wake, mtoto hana confidence, anashindwa kujitoa. Mtu anasafiri kutoka Ulaya, kutoka Marekani, mpaka anakuja kumloketi mtoto ambaye, samahani kutumia lugha mbaya, alikuwa anamwambia kwenye simu, vua nguo niangalie sehemu zako. Kama mzazi, kama kiongozi, kama mlezi, unatamani kulia machozi. Na mtoto anashindwa kumwambia mtu yoyote, mzazi sio rafiki yake, mwalimu sio rafiki yake, anabaki anahangaika. Watoto wengine wamefikia kujiua. Sisi wajibu wetu kama jamii ni nini? Sisi kama jamii tunafanyaje? Lakini sisi kama viongozi wa Tanzania Girl Guide Association tunafanyaje? Kama viongozi wa mikoa, kama viongozi wa wilaya, kama viongozi wa shule, tunamtambuaje mtoto ambaye amenyanyaswa, hana wa kumwambia na hawezi kufanya chochote zaidi ya kwenda kufikiria afadhali nife kuliko changamoto ninazozipata? Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana, inabidi tufanye kazi kubwa. Unaweza ukaongea na wavulana na wasichana hapa ukamaliza ukaondoka, lakini wasichana wana matatizo yao na changamoto zao maalum, ambapo usipoenda kukaa nao hawatazisema kwenye kadamnasi, hawatakwambia pengine hata wewe mzazi, mpaka labda wawe na mentor ili waweze kuopen up na kusema. Kwa hiyo nadhani tunaposema Girl Guide ana nafasi maalum, naomba wenzetu wote mtuelewe hivyo. Tunajua wote tunachangia katika kumlea, lakini huwezi kumlea kwa kuwa vitu vingine hatamwambia kila mtu. Atamwambia mtu anayemwamini, atamwambia mtu ambaye ni rafiki yake, atamwambia mama au baba au dada au yoyote pale nyumbani anayemkubali. Sasa kazi yako wewe kiongozi ni kumjengea confidence ili achague nani amwambie atakayemsaidia.
Kwa majina naitwa Adila Kasim Khamis, natoka Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi. Ni Girl Guides, pia ni kiongozi wa Girl Guides nikiwa na cheo cha katibu wa kanda ya Zanzibar. Naona hii imekuja zaidi kwa walimu kwa sababu mambo mengi au changamoto nyingi zinatokea kwa watoto wa kike wakiwa mashuleni. Na kule mashuleni sisi ndo tunakuwa wazazi wao. Kwa hiyo tunaweza kujua mambo mengi ambayo yanawakabili. Tushakutana na changamoto mbalimbali kwa watoto wa kike. Sisi kama sisi, mimi binafsi katika shule yangu nishakutana na changamoto nyingi sana kwa watoto wa kike, kiasi ya kwamba mpaka unafika stage unasema mimi hili siwezi kulitatua. Lakini tangu nimeingia kwenye Girl Guides nimepata mafunzo ya kuweza kumjenga mtoto wa kike aweze kujitambua, kujielewa na kuweza kujisimamia. Nimeweza kusolve kesi mbalimbali za watoto. Pia tumeweza kuvuta watoto ambao tayari walikuwa wameshakata tamaa kwa mambo mbalimbali. Tunao kwenye Girl Guides, pia tumeweza kuwarudisha mashuleni. Tunashukuru kwa kweli.
Labda katika changamoto hizo ambazo zinafanya mtoto wa kike akate tamaa ni zipi?
Kuna changamoto ambazo tunakutana baadhi ya watoto, labda wazazi wao kutengana. Mtoto unakuta baba na mama wametengana, labda anakaa kwa baba. Imetokea kesi moja, mtoto wa kike amechukuliwa na baba, baba amemkataza kabisa kurudi shule, asisome. Mtoto yule tumejaribu kumfuatilia, tumeenda polisi, tumeenda kwenye ustawi wa jamii, wameweza kutupa mwongozo na alhamdulillah yule mtoto amerudi shule tayari. Pia kuna mtoto ambaye alipata changamoto mitaani. Yule mtoto alikuwa hawezi kuishi tena nyumbani kwao pale, lakini tulimchukua, tukaishi naye, tukamjenga, pia amerudi shule na ameweza kurudi nyumbani. Mimi binafsi ilitokea kesi pale shuleni, mtoto amepata changamoto kwa baba wa kambo.
Baba wa kambo alikuwa akimtaka kimapenzi, lakini tumejaribu kukaa na wazazi wake, kukaa na yule baba yake wa kambo, kukaa na mama yake pia mzazi. Yule mtoto karudi, japokuwa tulimuondosha pale nyumbani, ikabidi tumweke sehemu ambayo wanalelewa watoto mayatima. Yeye hakuwa yatima, lakini ilibidi akae kule kwa sababu tumtengenezee mazingira aweze kuepukana na zile changamoto ambazo anazipata.
Kwa majina naitwa Valentine Muhindo Masereka, ni mwenyekiti wa vijana Girl Guides mkoa wa Tanga. Changamoto ambazo watoto wa kike wanakumbana nazo kubwa hasa huwa inakuwa ni ukatili wa kijinsia, lakini pia watoto wa kike wanakuwa hawana uelewa sahihi kuhusu haki zao, labda kwamba unatakiwa kufanyiwa hivi na hivi na hivi. Lakini sio tu masuala hayo, pia wasichana wanakumbwa na changamoto ya lishe. Wanakuwa hawajui wanatakiwa kula nini, kwa nini na wakati gani, mpaka wanapata saa nyingine magonjwa kama upungufu wa damu unaosababishwa na upungufu wa madini chuma na vitu kama hivi. Changamoto ambayo inasababisha wasichana hatuwezi kutambua matatizo yao au changamoto zao, kwanza ni mfumo wa maisha ambayo tumejiwekea. Ukiangalia katika familia nyingi, mama ni mkali sana, yaani msichana anashindwa kuongea na mama. Akija shuleni ambapo wanatumia muda mwingi, unakuta saa nyingine mwalimu ni mkali sana. Yaani anakuwa hana mtu wa karibu ambaye anaweza kumuelezea changamoto zake na huyo mtu akamsaidia. Lakini sio tu kukosa watu wa karibu, yaani anakosa ile sehemu ambayo anaweza akajiexpress. Kwa hiyo ndio maana sisi kama Girl Guides huwa tunakaa na wasichana kupitia mafunzo yetu ambayo ni ya non-formal education. Tunatumia elimu isiyo rasmi, tunatumia nyimbo, maigizo na vitu kama hivyo. Lakini tunamjengea msichana uwezo wa kujiamini, kujithamini, kujitambua na kujisimamia.